Asanteni sana mara nyingine ndani ya 044 TV Kenya. Hapa ndio kuna ufichuzi, hapa ndio kuna ukweli. Tuanika, tuwaweka wazi. Usiibie Wakenya kwenye token. Usiibie Wakenya kwenye petroli. Usiibie Wakenya kwenye ugumu ya maisha. Ni usemi wa Dr. William Ruto and Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah. Sio mambo yangu, ni mambo waliotaja wakati wa kampeni mwaka wa 2021, mwaka wa 2022 na mwisho wa mwaka hiyo. Mandugu zangu, ukweli iliyoko ni hii. Mwaka wa 2022 kuadi kurudi nyuma hadi mwaka wa 2017, ungekuwa na shilingi 1000 ungenunua tokeni ambayo unapewa uniti 47 kwa shilingi 1000. Baada ya kuapishwa ndugu wa Yesu Kristo mdogo William Samoei Arap Ruto, rais wa Jamhuri wa Kenya wa tano, Commander in Chief mtakatifu, ya kwamba vitu zimebadilika, ya kwamba bei ya tokeni inamezwa kumezwa. Kumbuka William Ruto na washirika wake aswa Ndindi Nyoro alisamia Uhuru Kenyatta, wacha kuibia Wakenya kwenye mambo ya token na kwenye mambo ya Kenya Power kijumla. Ndindi Nyoro ni nani? Ndindi Nyoro anamiliki asilimia 45 kwenye Kenya Power. Ni nani anaibia Mkenya? Ndindi Nyoro. Kimani Ichung'wah ni nani? Kimani Ichung'wah ni majority leader, ani kiongozi walio wengi ndani ya parliament. William Ruto ni nani? William Ruto ni rais wa Jamhuri wa Kenya, commander in chief, anayefahamishwa yoyote inatekelezwa chini ya ardhi ya taifa letu ya Kenya. Kwa nini Dr. William Ruto, rais mtakatifu, hajawahi jua ya kwamba Wakenya wanaibiwa kwenye token kama yeye sio mmoja wa ambayo wanaibia Wakenya? Ndugu yangu, William Ruto anatucheza kitu ambacho anaitwa sheri. Anachezwa cha mama cha baba. Itakuwaje rais mchapakazi, rais ambaye hataki ufisadi, rais ambaye ni mtoto wa maskini, rais aliyeuza kuku, rais aliyeenda shule na miguu tupu? Je, ni nini imebadilika ndani ya uongozi wa rais ya mtoto wa maskini aliyeenda shuleni na mguu tupu bila kuvaa kiatu? Kwa nini rais maskini anaibia maskini mwenzao? Ndugu yangu, kuna mwanamuziki aliyekuwa jijini Tanzania na bado leo yupo, anasema kwamba wale walionizidia na mali nilibidi niwaibe kwa lazima. Hiyo ni Professor J, msemi wake, ya kwamba walionizidi na mali ilinibidi niwapore ili niwatoshane nao. Ndiyo serikali ya UDA chini ya uongozi Rais Mtakatifu Mr. Dr. William Samoei Arap Ruto. Tokeni ya 1000 leo hii unapewa uniti 27. 20 unit ama unit 20 wanapeleka wapi? Kwa 1000. Ndugu zangu, hayo ni serikali ya William Ruto. Ya kwamba leo hii pia wameongeza, wameteremsha tena na 5 shillings, ya kwamba ile unit 5 namaanisha ukinunua tena 1000 utapewa unit 22. Serikali watakatifu, usiibie wa Kenya William Ruto, usiibie token Ndindi Nyoro, usipandishe gharama maisha Kimani Ichung'wah. Leo kina nani? Kumbuka William Ruto ni rais, Kimani Ichung'wah ni kiongozi walio wengi, Ndindi Nyoro ni chama ya bajeti ya serikali ya Kenya Kwanza. Ni nani muizi? Nani mwizi? Kwa nini William Ruto hajawahi kamata wale ambao wanatenda unyama chini ya ardhi yetu na wale ambao wanaibia Wakenya kwenye Kenya Power, aswa mambo ya token? Ndugu yangu, nikufahamishe wewe maskini kama mimi, nunua leo token ya shilingi 100, wanakupea uniti 3.6. Ndugu yangu, serikali ya Uhuru Kenyatta mwizi, mlevi, tajiri mkubwa Dennis, ya kwamba ungenunua tokeni ya 100 wangekupea uniti 5.9. Nani mwizi? Mtoto wa maskini ama ni mtoto wa tajiri? Mtoto wa maskini ndio mwizi mkubwa. Tuliwaonya amukusikiza. Tuliwaonya nyinyi amukutusikiza wajamaa. Tuliwawarn ya Ya kwamba msiwahi dhubutu kuchagua William Ruto imewakuta wa Kenya, aswa Wakalenjin, marafiki zangu wa Central kama sisi ambao sisi kama Wakikuyu tunalia chini uongozi wa Mr. William Ruto mtakatifu. Tuliwaonya chini uongozi wa Uhuru Kenyatta, msidhubutu kuchagua mtakatifu William Ruto, mtalia. Ya kwamba wafanyakazi wa umma pia wanasema kwamba wale ambao wana supply ama wanaagiza dawa kwenye zahanati ya serikali wanasema kwamba ni ngumu kusafirisha dawa kwenye hizo zahanati kwa sababu serikali ya William Ruto aleti pesa ama alipi pesa kwenye ile 222 222, pesa inakwama. Ndugu yangu, nani anaibia maskini? Akili juu. Ukizidi kulala, Ruto na washirika wake atakumeza mzima. Wacha nichukue fursa hii niwashukuru, nyinyi ni watu wa maana. Mungu azidi kubariki. Kaa hapa tuende unyo kwa unyo, sako kwa baka. Asanteni sana.